Huwa tuna utaratibu wa kufanya kila mwaka, na mwaka huu tulichagua kwenda kuwaona watoto yatima, kwenda kufurahi nao, kwenda kushare nao kile ambacho tulikuwa tumewaandalia, na pia tumecheza nao pale na tumefurahi. Tumependa kwenda kuwatembelea wale watoto kwa sababu tunaona watu wengi wanawasahau, makampuni na watu binafsi, lakini tunaona wale watoto wana uhitaji mkubwa sana, pia wanatamani kufurahi pamoja na sisi ambao sasa muda mwingi tuko busy, lakini at least siku moja moja kama hivi ukiamua kwenda kushare furaha na wale watoto ukafurahi nao, ni jambo la baraka pia hata kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumeona pale tulipokuwa tumefurahi, nao wamefurahi sana sana sana. Kwa hiyo natoa wito kwa watu binafsi au makampuni kuwakumbuka hawa watoto, si hapa tu, lakini sehemu zozote zenye watoto kama hawa wahitaji, tutoke siku moja moja, sio mbaya kwenda kushare nao kile ambacho tunakifanya au kufurahi pamoja nao. Kwa mimi naona sasa kama hana kitu, huyu ndo anahitaji zaidi msaada, anahitaji zaidi kufurahi pamoja naye, kwa sababu kutokana na kuwa hana kitu, inawezekana pia hana watu wa kufurahi naye, lakini si sababu ya yeye kutofurahi. Kwa hiyo ni vyema tukashiriki pamoja nao, tukafurahi pamoja nao, ni baraka kubwa sana.
Siku ya leo kama Makenza Day, naona ofisi kama ofisi tumeenda kuwaona watoto yatima hapo ambao wana uhitaji tofauti tofauti, kwa sababu pana watoto wengi, kwa kila mtoto anahitaji tofauti tofauti. Lakini pia tumejumuika nao katika michezo mbalimbali. Tumeenda pale, kuna waliocheza rede, wamecheza mpira wa miguu, kuna watu wamecheza kombolela. Kwa namna hiyo mpaka watoto wanakuja wanafurahi, mpaka mnaondoka wanakuta wana amani, kila siku akikaa anakumbuka. Kwa hiyo sisi kama watumishi au wafanyakazi tunafurahia hili na tunaipongeza sana ofisi yetu kwa hilo. Lakini pia watoto tumeona mwitikio wao, wameitikia vizuri zaidi, hata mapokeo yao tu ya kihisia kuonekana kwamba namna gani wanafurahi kujumuika na watu tofauti yameonekana ni mazuri. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wengine, kwa wale ambao ni makampuni, watu binafsi, hata kama una kitu, wale watoto wanahitaji tu just furaha fulani tu ya kuonekana kwamba kuna watu wamekuja, tumeshiriki nao michezo ya hapa na pale, wanafurahi. Kesho na kesho kutwa nadhani kutakuwa na kumbukumbu nzuri zaidi. Kwa hiyo tutoe wito na kwa wengine ambao wanabarikiwa kwa namna moja ama nyingine waweze kuwatembelea katika vituo vya watoto yatima, wajane na watu tofauti tofauti wenye uhitaji.
Wangu kwa mashirika mengine ni vizuri kuiga unapoona mwenzio anapofanya kitu kama hiki, na wewe ukaiga ukafanya, kwa sababu ndivyo unavyovuna baraka. Kwa hiyo ujio wa watu hawa tumebarikiwa, tumecheza nao, tumefurahi nao pamoja. Kwa kweli imekuwa ni baraka kwa watoto na imekuwa ni historia kwa watoto, kwa sababu wamefurahi na wamekula chakula kizuri. Tunawakaribisha na makampuni mengine pia serikali, kwa sababu tuna watoto wengi wahitaji ambao hata vituo vilivyoko hapa Mbeya havijaweza kuwamaliza wote, kuwaweka kwenye vituo. Ingeweza kuwa na makazi ya watoto kama haya, wakawalelea pale, kwa sababu ni watoto ni wengi sana na wote hawa wanahitaji.